Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na furahi kutumia fursa hii adimu kuzungumza na ninyi wadau wetu wa maendeleo, kuwapa taarifa mbili tatu za yanayoendelea ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Cha kwanza ni sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambapo kitahitimishwa kitaifa ndani ya mkoa wa Mbeya katika jiji la Mbeya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Mgeni rasmi wa shughuli hizi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakayekuja kuhitimisha zoezi hilo la mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2025. Lakini la pili, tutakuwa na maandalizi ya misa ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa ambayo hufanyika kila tarehe 14 mwezi wa 10 wa mwaka husika, na mwaka huu yatafanyika ndani ya jiji la Mbeya pale Kanisa Katoliki Mwanjelwa. Lakini sambamba na shughuli hizo, tutakuwa na maonyesho ya wiki ya vijana kitaifa ambayo yatakuwa hapa soko la zamani Uhindini, ambapo shughuli itakuwa inaendelea hapo kwa wiki nzima, na vijana kutoka kote nchini watakuwepo Mbeya kwa ajili ya wiki yao hiyo, na watakuwa na programu mbalimbali zinazowahusu kundirika hili. Lakini jingine, tutapokea mwenge huu kutoka mkoa wa Songwe pale tarehe 7 mpaka tarehe 13 mwenge utakuwa ndani ya mkoa wa Mbeya, na tutaanzia halmashauri ya Chunya na kumalizia hapa jijini ambapo ndio itahitimisha mbio hizo. Na sherehe hizo rasmi ni tarehe 14 mwezi wa 10. Na tuna mambo machache ya kusisitizana. Tutakuwa na ugeni mkubwa ndani ya wiki hiyo kwa ajili ya sherehe hizi. Kwa hiyo tunaomba wanambeya kujitokeza kwa wingi kuendeleza moyo wetu wa upendo kwa wageni, na watakao kuja wote waje wafurahie hali ya hewa ya Mbeya, wafurahie ukarimu wetu, wafurahie kila jambo ambalo mgeni anatakiwa kufurahi, hususan kipindi hichi cha sherehe za kuhitimisha mbio hizo. Kwa tunaomba wananchi wafanye biashara, wasipandishe bei ya vitu. Mfahamu kwamba hizi ni sherehe kama nyingine, hatuji kutengeneza fedha hapa. Kwa tunawaomba wenye nyumba za kulala wageni, wenye huduma yoyote ile ambayo inahitajika kwa ajili ya wageni wetu kukaa hapa wiki nzima kwa furaha na upendo, basi lifanyike kwa kiasi. Wale wanaoandaa vyakula ni muda mzuri na wao kuja kuwahudumia wageni na kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya jiji letu. Lakini pia tunaomba vyombo vya habari viendelee kuhabarisha wananchi wote, kudumisha mshikamano na amani ndani ya mkoa wetu, hususan kipindi hicho wageni wetu waje waishi kwa amani na furaha na waondoke kwa amani na furaha. Lakini lingine, kama nilivyosema awali, ni wahudumu wa huduma mbalimbali ambazo wananchi watazihitaji na wageni, kuhakikisha sio fursa ya kuongeza bei, ila ni fursa ya kujaza na kutoa huduma stahiki. Na mwisho ni wasafirishaji na wanaotoa huduma za vyakula, naendelea kuwaomba wahakikishe kipindi hicho hakuna mgeni atakosa huduma. Tuendeleze yale ambayo tumekuwa tukiyafanya wakati wote kama wanambeya. Lakini pia pamoja na hayo, mwenge utakuwa unatimiza miaka 61 toka umeanza kumulika miradi yetu na toka ulivyowashwa, na mwaka huu utakuwa unatimiza umri wa miaka 61. Lakini kwa rekodi nilizonazo, labda nitarekebishwa, mwenge ule haujawahi kuzimwa mkoa wa Mbeya. Kwa tumepata fursa adimu, na niwaombe wananyanda za juu kusini wote tushirikiane kupata fursa hii adimu ya kushiriki zoezi la kuzima mbio za mwenge na shughuli zote zinazoendana na sherehe hizi. Nitoe wito wa wakazi wa Mbeya pamoja na mikoa ya jirani tutumie fursa hii adimu kuja kushiriki shughuli hizi na kuonyesha umma mafanikio ya mbio za mwenge kwa miaka 61. Nadhani sisi kama mkoa na wananchi wa mkoa wa Mbeya tuko tayari kwa ajili ya sherehe hizi za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025.